Spika wa bunge la kitaifa Justin Muturi ameapa kutolegeza kamba kwenye azma yake ya kuwa rais wa tano wa nchi hii kupitia chama cha Democratic Party.
Muturi ambaye hakuelezea kuhusu mpango wake wa kushirikiana na vyama vingine amesema chama cha DP kitatangaza hatua itakayochukua baada ya mashauriano.
Spika wa bunge la kitaifa Justin Muturi amesema chama cha Democratic Party kimeweka mikakati ya kuhakikisha kinatoa ushindi kwenye uchaguzi mkuu wa tarehe 9 mwezi Agosti. Muturi hata hivyo hakuelezea mpango wake wa kushirikiana na vyama vingine.
I don't belong to the category of quitters. I'm no quitter. Yeah? And let me say that also that we are doing our consultations as a party first. We cannot go to consult other people there before we have first of all agreed. So we are not yet there.
Muturi alikuwa akizungumza wakati wa shughuli ya kuwapokea wanasiasa walioamua kujiunga na chama hicho. Chama hicho pia kimeanzisha shughuli ya kitaifa ya kuwasajili wawaniaji wa nyadhifa mbalimbali za kisiasa.
As the Democratic Party, we are grateful that these leaders have found it worthy to express their confidence in our party, the Democratic Party. And we believe that we will be moving quite, quite well. And this is just but the beginning.
Kwingineko, baadhi ya viongozi kutoka chama cha PNU wamepinga mapendekezo ya kufanyia marekebisho sheria kuhusu vyama vya kisiasa inayohusu marekebisho kwenye mfumo wa kupeperusha matokeo ya uchaguzi. Wakiongozwa na gavana wa kaunti ya Laikipia Nderitu Mureithi, viongozi hao wamesema mapendekezo hayo yatatoa mwanya wa wizi wa kura.
Because then people can change documents as they travel from Isiolo to Nairobi, or from Nyamira to Nairobi, or from Nyeri to Nairobi, or from Laikipia to Nairobi, or from Kirinyaga to Nairobi. We don't support it. And it is not necessary in this day and age of technology.
Na baadhi ya vijana kutoka eneo la Mlima Kenya wanaounga mkono chama cha Jubilee wameapa kutoa uhamasisho kuhusu ajenda ya chama hicho katika maeneo ya mashinani. Wakiongozwa na seneta maalum Isaac Ngugi, vijana hao walielezea kujitolea kwao kumuunga mkono kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga kwenye Azimio la Umoja.
We need people who really understand the president's agenda and who are ready to continue with his legacy.
Our party leader is back now, and you will see a serious, serious mobilizations on the counties.
Nikiripotia Darubini, naitwa Safin Achieng Ouma.